Qul ya ahlal kitabi, sema Muhammadi uwatamkie Mayahudi, sema Muhammadi uwatamkie Manaswara, lastum ala shay'in, hamko katika imani ya kweli, hamna dini nyinyi Manaswara, hamna dini nyinyi Mayahudi, hata tuqimu taurata, mpaka nyinyi Mayahudi musimame na Taurati, muifanyie kazi Taurati. Lakini wal Injil, na nyinyi Manaswara, ili muwe katika dini ya kweli, musimame na Injil, muishi nayo Injil. Lakini kwa kuwa imeshakuja Qur'ani, wama unzila ilaikum min rabbikum, hamuwezi kuwa na dini mpaka muiamini Qur'ani iliyoteremshwa kwenu. Kwa hivyo hatokei Myahudi leo, hata kama ataifuata ile Taurati ya Musa yenyewe pyua iliyokuwa haikubadilishwa chochote, kwa kuwa ishakuja Qur'ani, hawezi kuwa na dini Myahudi huyo. Mnaswara yoyote siku hizi tunawapoza kwa kuwaita Wakristo ndio Wanaswara. Wanaswara ni wafuasi wa Isa, wafuasi wa Isa ambao hawakumuita Isa mtoto wa Mungu, ndio manaswara bwana. Hawa wengine jamaa zetu sisi hawa ndio Wakristo na hawa ni makafiri piwa moja kwa moja, kwa sababu Ukristo wao wamekuja kujiunga nao baada ya mtume kushakupewa utume. Hawa hawamo katika ahlul kitab, lakini kwa sababu ya kuwakoshakosha na kuwabembeleza tunasema Wakristo ndio manaswara, ndio ahlul kitab. Hakuna hiyo, hakuna ahlul kitabi kwa Makristo, siwo, hakuna. Tanzania hakuna wanaswara, Kenya hakuna wanaswara, Uganda hakuna wanaswara, wala Wayahudi. Tayib, ya ahlal kitabi, hapa Mungu anazungumza na Mayahudi wenyewe, yale mataifa 12, Mataifa 12 ambayo Musa walimtaka watu wake maji, akagonga katika jiwe pakapasuka mito mingapi? 12. Kullu unasin masharabahum, kila watu wakawa wana eneo lao la kunywa. Na hata alipopiga bahari kwa kuvuka, vile vile iliweka mibarabara barabara, wakawa watu wamepita katika maeneo yao, kwa sababu Mayahudi wale ni wakabila sana, wale makabila kweli kweli, wana ukabila wa hali ya juu. Kwa hivyo anazungumza nao, ya ahlal kitabi, enyi Mayahudi, lastum ala shay'in, nyinyi bwana hamna dini. Wanaambiwa na Bwana Mtume hamna dini, hata tuqimu taurata, ili muwe na dini mpaka pale mutakapoisimamisha Taurati ikawa ndiyo imamu wenu, ikawa ndiyo mahakama yenu, ikawa ndiyo hakimu wenu. Taurati iwe inatawala, hapo mtakuwa na dini. Wal Injil, na Injili vivyo hivyo. Wama unzila ilaikum min rabbikum, na kwa kuwa muko katika zama za Mtume Muhammadi imeteremshwa Qur'an ambaye muhaimina, ndiyo kitabu mama chenye kutegemewa na vitabu vyote hivyo, muiamini na Qur'ani. Anasema mfasir, kul ya Muhammad lihaulai lyahudi wannaswara lastum ala shay'in min ad-dini, nyinyi hamna dini aslan kabisa, hata taamalu bima fi taurati, ili mtu awe na dini katika Mayahudi ayafanyie kazi yaliyokuja katika Taurati. Wal Injil, na wale Manaswara ili wawe na dini wayafanyie kazi yaliyokuja katika Injili. Watuqimu ahakamahuma, na muzisimamishe hukumu za Taurati na hukumu za Injili ala alwajhi alakmal, katika sura ya ubora wake.
Na ukamilifu wake. Wa min iqamatihima, na katika jumla ya kuisimamisha Taurati na Injil, al-imanu bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mtu hawezi kuifuata Taurati, mtu hawezi kuifuata Injili isipokuwa mpaka aiamini Qur'ani. Kwa nini? Subhanahu wa ta'ala anasema wa idh akhadha Allahu mithaqa nabiyina, Mwenyezi Mungu alichukua ahadi za manabii wote, manabii wote au mitume yote. Mungu alichukua ahadi nao, alifanya makubaliano nao, alikuwa na mikataba nao. Mitume 124,000 alifanya nao makubaliano. Lama ataitukum min kitabin wa hikma, mimi nitawapeni kitabu, nitawapeni ilmu. Thumma jaakum rasulun, kisha akawajilieni mtume wangu Muhammad, musaddiqun lima ma'akum, akaja kuyathibitisha mulionayo. Latu'minanna bihi, lazima mtume wangu huyo mumuamini, wala tansurannahu, na mumnusuru, mumtetee. Qala, akawauliza Mwenyezi Mungu, aqrartum, hili mmelikubali? Wa akhadhtum ala dhalikum isri, na mmechukua ahadi yangu ili niwape utume, ili niwape vitabu, ili niwape ilmu. Kuna mtume wangu atakuja. Huyo mtume wangu akija, nyinyi musimame naye, mumuamini, mumtetee, muwe nyuma yake. Je, mmekubali? Mmechukua ahadi hiyo? Qalu aqrarna, wakasema tumekubali. Qal, Mwenyezi Mungu akawaambia, fashhadu wa ana ma'akum minashahidin, basi chukueni ushahidi na mimi niko pamoja na nyinyi katika wenye kushuhudia. Kwa hivyo, kwa mfano, wakati wa Mtume Ibrahim ndio angelikuja Mtume Muhammad, Mtume Ibrahima angelilazimika kuuzulika, utume ubakie kwa Nabii Muhammad. Bila ya kufanya hivyo, Ibrahima angelivunja makubaliano na Mola wake. Ingelikuwa Mtume Musa wakati wake ndio akaja Mtume Muhammad, Musa ilibidi asarenda kumfuata Nabii Muhammad. Ingelikuwa Mtume Isa wakati wake ndio wakati ambao Mtume Muhammad kaja, yeye akiwepo, alilazimika Nabii Isa na yeye ageuke mfuasi kama Abu Bakar, kwa sababu utume waliopewa kwa makubaliano lazima wamtambue Nabii Muhammad. Tumefahamiana eh?